Maswali yako yote, na tunataka maswali mahali hapa, na tukiondoka kama huji kuuliza maswali, hatutaki tena kelele za kuzungumza huko Yesu sio lolote. Tumekuja hapa maana mnatutakaga wenyewe. Tumekuja hapa tunataka kuuliza maswali, kuulizwa maswali. Na mimi niendelee pale ambapo mwalimu ameishia. Nataka niendelee hapo. Watu wengi wanapomtazama Yesu Kristo, wanapomweleza Yesu Kristo, wanamwangalia alipokuja duniani. Hawajui Yesu Kristo alipoanzia, hawaelewi maskini ya Mungu. Yesu Kristo anafananishwa na jua. Jua hili ambalo tunaliona, unapoona limechomoza mahali, sio kwamba pale ndo limeanzia.
Unaweza kushika hapa, utashika hapa, ukiona imefika dakika 10
Sio kweli, sio kwamba pale ndo limeanzia. Kuna mahali lilikuwako ambalo wako watu wengine walikuwa wanaliona jua hilo, na watu wa upande mwingine walikuwa hawalioni.
akitoa andiko nataka nisomee.
Kwa hiyo jua linapochomoza maana yake linaanza kwetu, lakini haimaanishi ndo linaanza.
Sasa usicheze cheze, itulie, isimame kabisa.
Kuna upande fulani lilikuwako huko. Ndivyo alivyokuwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alianza mbinguni. Hebu mtumishi wa Mungu atanisomea maandiko fulani ambayo Yesu Kristo aliwaeleza watu wakachanganyikiwa, wakasema hivi huyu Yesu mbona tumuelewi? Na ndio maana mpaka leo watu wanashindwa kumuelewa, kwa sababu hekima yake ilikuwa ni hekima ya kimbingu, sio hekima ya kibinadamu. Yohana sura 8 mstari wa 56 mpaka mstari wa 58. Tunamsikiliza Yesu Kristo. Yesu hakuanzia duniani. Watu wengi wanapotaka kumtafsiri Yesu wanamwangalia duniani. Yaani ni sawasawa jua linapochomoza useme jua limeanzia pale. Unakuwa kichwani ujielewi. Elimu yako inaitwa, kwa wale waliosoma chemistry wanaita mbu cubic, yani mbu tatu. Yohana sura ya 8 mstari wa 56 mpaka mstari wa 58.
Haleluya. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Inasema, Ibrahimu baba yenu,
Ndio. Yesu Kristo anawaambia Wayahudi, Ibrahim baba yenu nyinyi, sio baba yangu, baba yenu. Endelea.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ehe. Sawa. Tulia. Yesu anawaambia Wayahudi, anawaambia Ibrahimu baba yenu nyinyi alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu mimi Yesu. Swali la kujiuliza, alikuwa wapi Yesu? Endelea.
57.
Ndio.
Unaweza kuishikilia hiyo
Ehe.
57. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Ndio. Wewe Yesu, wewe miaka 50 hujapata.
nawe umemwona Ibrahimu?
Wewe umemwona Ibrahimu wa Yesu?
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia,
Anawaambiaje? Yesu anawaambia, amini nawaambia nyinyi,
yeye Ibrahimu asijakuwako,
kabla Ibrahimu hayuko duniani, mimi Yesu nipo.
mimi niko.
Swali, alikuwa wapi? Wakati katika mwili wanamuona na miaka hajapata hata miaka 50. Alikuwa wapi Yesu? Alikuwa wapi huyu Yesu Kristo? Tuko hapa tunataka kujibu maswali. Yesu Kristo hakuanzia duniani, alianzia mbinguni Yesu Kristo.
Amen.
Na Yesu amejieleza tena na tena na tena mpaka Wayahudi wakachanganyikiwa, mpaka Wayahudi wakawa hawamuelewi. Tuko hapa kukuelezea kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu unayestahili kumfuata, ndiye Mungu ambaye unapaswa umsikilize. Yesu akasema, anawaambia watu wa mji wa Msata, anawaambia nini? Yesu akawaambia katika Yohana 8:24, twende
Yohana 8:24.
msikilize Yesu Kristo anawaambia watu hawa, anawaambia nini?
Yohana 8:24.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: kwa hiyo
Ehe.
naliwaambieni ya kwamba
Yesu anawaambia watu wa Msata, niliwaambieni nyinyi kwamba
mtakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu. Kwa nini?
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye.
Msiposadiki kwamba mimi ndiye Mungu. Tulia. Kama msadiki kwamba mimi ndo Mungu, mtakufa katika dhambi zenu na mtakuwa final jehannam abadan fiha.
Pia.
Mtaenda jehannam ya moto milele na milele kama msiposadiki kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu.
Na tuna ushahidi, hatujaja kubahatisha. Tuna ushahidi. Wewe ambaye unasema kwamba sio kweli, nina maswali hili au lile, tunakukaribisha mahali hapa. Tukiondoka usipige kelele. Usije ukasema Yesu alilala. Tuko hapa tunataka utuulize wewe. Asije mtu akapiga piga kelele hapa. Tukiondoka asije mtu akapiga piga kelele, oh, Yesu mbona alikula, sio alilala, mbona alizaliwa? Njoo hapa ulize, si ni msomi wewe? Njoo ulize, tukujibu maswali yako yote. Hatubahatishi. Hatubahatishi. Tunamjua Mungu aliye hai.
Amen.
Huyu ndiye Mungu wa. Hebu rudia tena Tito 2:13. Mtumishi alishamaliza. Hapa na tuna sakafia tu, alishamaliza. Alishamaliza hoja yote. Alishamaliza kila kitu.
Tito 2 2:13, Biblia inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
13. Ehe. Inasemaje? Sawa. Ndiyo. Yaani yeye ndiyo Mungu mkuu. Ukisikia mkuu wa nchi, manake wengine wote wako chini. Yesu yeye ndiye Mungu mkuu. Wengine wote wanaoitwa Mungu ni wadogo, wako chini ya Yesu Kristo.
Wako chini. Amen.
Yeye ndiye mkuu, hakuna mwingine yeyote.
Amen.
Ufunuo Yohana 19:16. Sio tu Mungu mkuu, lakini anaitwa mfalme wa wafalme.
Ufunuo
Ufunuo 19 mstari wa 16.
19.
Yaani ukimjua Yesu Kristo ni raha sana.
Ufunuo 19 mstari.
Ngoja kwanza mtumishi.
Amina.
Kwanza ukiwa na Yesu Kristo, majini wanakuwa ni takataka.
Ndio. Amina.
Uchawi unakuwa ni takataka.
Amina.
Una ulinzi usiokuwa kawaida. Yaani hapa ninapozungumza, wafuga majini wanasaga meno, wanahaha, wanatupa majini maskini ya Mungu, na wengine sisi haturogekagi.
Amina.
Yaani ukiwa na Yesu haiwezekani kurogeka.
Amina.
Ukirogeka ujue ni mnywa kangara. Ukirogeka ujue labda una jini mfukoni. Lakini sisi haiwezekani kamwe kurogeke.
Kamwe.
Twende Ufunuo Yohana 19:16.
Amen. 19:16 Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme
Ndiyo. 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 Huyo ni Yesu, huyo mfalme wa wafalme
na Bwana wa mabwana.
na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na mtawala juu ya watawala wote.
Amen.
Yesu Kristo. Twende tena Yohana 13:13. Hapa tuko tunasubiri maswali. Tukimaliza amna tena mtu aje aseme oh, si hivi. Itakuwa unajadiliana na watu ambao hawajui. Lakini inawezekana sio, inawezekana ni Mkristo, ni dini nyingine yoyote. Una maswali unataka ujue, unakaribishwa mahali hapa vile vile, utajibiwa maswali yako yote.
Ndio. Wote. Amina.
Ndio.
13:13 Yohana, Biblia inasema hivi: ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ndio. Ndio. Yesu anasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena vyema, hamjakosea, maana mimi ndivyo nilivyo. Sasa Bwana maana yake nini? Yeremia 10:10. Yeremia 10:10. Yeremia 10:10.
Asante mtumishi. Yeremia 10:10.
Ndio.
Yeremia 10:10 Biblia inasema hivi: bali Bwana ndiye Mungu wa kweli.
Aha. Kumbe neno Bwana inamaanisha ndiye Mungu wa kweli. Kwa Yesu aliposema katika Yohana 13:13, ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, maana yake ninyi mnaniita mwalimu na Mungu, mnanena vema, maana mimi ndivyo nilivyo. Yesu ndiye Mungu wa kusikilizwa, wa kufuatwa, na usipomwamini yeye, wewe ni final jehanamu abadan fiha, unakuwa ni motoni milele na milele. Tunasubiri maswali hapa.
Amen.
Hapa tuko tunasubiri maswali, na kama hayata kwako maswali, una swali jingine liwalo lote nje ya uungu wa Yesu, unataka tafsiri sahihi ya neno kafiri, tutakufundisha.
Maswali.
Mji huu Wakristo wengi wameambiwa kwamba wao ni makafiri.
Katika nchi ya Tanzania na Afrika ya Mashariki wameambiwa tena na tena kwamba wao ni makafiri. Ni kwa sababu tu ya ujinga, watu wengi hawafahamu tafsiri ya jambo hilo. Kwa hiyo wanadanganywa na kuambia kwamba Wakristo ni makafiri, lakini tafsiri hiyo ni potofu na wanakosa. Ukitaka tafsiri yake utakuja hapa, tutakufundisha katika lugha ya Arabia, tutakufundisha mahali hapa. Unataka kujua dini ya kweli, tutakufundisha mahali hapa. Unataka kujua Mungu wa kweli, tayari tumeshakwambia Mungu wa kweli ni Yesu Kristo peke yake, si mwingine awaye yote. Kwa hiyo tunakukaribisha mahali hapa. Unataka kuuliza maswali, tumekuja katika mji wa Msata na tunatembea mji kwa mji kwa mji, tunatembea mahali sehemu kadha wa kadha za nchi ili tuwaeleze watu kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na Mungu wa kufuatwa.
Amen.
Tunawasubiria maswali. Kama kutakuwa na swali, sisi tunaendelea kusubiria. Kama hakuna, tumalize. Mtumishi, unasemaje? Tumalize au tuendelee?
Maswali hamna.
Hamna maswali, manake watu wameelewa.
Wameelewa.
Ndio tafsiri yake.
Amina.
Yaani swali kama hamna, manake watu wameelewa sana.
Basi tufunge.
Basi tufunge. Mtumishi wa Mungu utaenda na utamkaribisha tena mtumishi wa Bwana aje kutufungia kwa maombi. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Chiniko, karibu sana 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 sana.